Asema man jahada fa innama yujahidu li nafsihi, yeyote anayefanya juhudi katika kutenda matendo mema ajue yujahidu li nafsihi, anayafanya haya kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, si kwa mwingine. Sababu mtu anaweza kufikiria labda kuamrishwa kufanya mema kavile anashinikizwa jambo au analazimishwa. La, swala yako unayoisali ni kwa ajili yako tu, zaka yako unayotoa ni kwa ajili yako. Japokuwa mtu anaweza kusema maskini wamekithirisha kuombaomba na kadhalika, jua sadaka unayotoa ni kwa ajili yako, huna unamuumiza usipotoa zaka ama sadaka, ama usipokuja msikitini ukahudhuria sala. Fa innama yujahidu li nafsihi, unafanya haya kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Na watu wengine wanamsikia akisema shekhe bana akazidi kuongelea jambo fulani, ama kwa kumrekebisha katika kumtakia kheri, bali tuambia laiti isingekuwa kwamba hii pia ni ibada ya mtu kutoa dawa na kutoa mauidha na kurekebishana, basi kusingesimama mtu mbele ya mimbari hii. Si kwamba twataka kwa sababu watu wanatusiwa kwa sababu ya dawa hii, watu wanashiriwa vidole, wanaambiwa nyinyi ndio wema, mwajitakasa, mwajiona pepo ni yenu, nyinyi kama vile mna udugu na malaika na Mungu. Makhatibu wanasema hivyo, lakini kwa sababu ni dawa na ni miongoni mwa amali kubwa mno ambayo mtu anaifanya kwa ajili ya nafsi yake, huenda ndio maana mtu anazidi kufanya hii dawa, huenda akapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila si kwa masimango haya basi mtu angeliacha. Lakini mtu mwenye ilmu anajua yujahidu li nafsihi, ibada yote anayofanya ni kwa ajili ya nafsi yake, hamnufaishi mwingine. Inna Allaha laghaniyun 'anil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya hii pia kwa neno kubwa la kibri, kwa vile ni sifa yake. Inna Allaha laghaniyun, hakika Allah ni tajiri, 'anil alamin, anajitosheleza na walimwengu na viumbe vyake, hana haja na viumbe vyake, hana. Na hii aya kwa kweli mtu mwenye akili basi atajionea huruma na itamsogeza karibu katika kufanya matendo mema, akishajua kila analotenda analitenda kwa ajili ya nafsi yake, si kwa ajili ya jirani yake ama mzazi wake, ni kwa ajili yake. Inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, Allah hana haja na ibada yako ama sala yako ama zaka yako ama kuwa na tabia njema, hana haja na hayo. Usali usisali haimdhuru chochote. Ndio maana Allah akasema katika hadithi al-Qudus, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, laiti wa mwanzo wenu katika kuumbwa, yani Adam ama na viumbe kabla yake majini, law anna awwalakum, laiti wa mwanzo wenu katika kuumbwa, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na wanadamu wenu wote, kuanzia umma wa kwanza mpaka wa mwisho, wa jinnakum, na majini yote, ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, laiti wangelikuwa wakimwabudu Allah kama yule anayewashinda katika kumwabudu Allah ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani sote tukawa na imani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia dunia ilikoumbwa mpaka kiyama, mazada dhalika fi mulkihi shay'an, hilo lisingeongeza katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala hata punje ya mchanga. Hizo ibada mnazofanya zote, mkamka usiku, mkatoa sadaka, tabia njema, kusamehe na kadhalika, lisingeongeza chochote katika ufalme wangu mimi Allah. Sina haja na ibada zenu, mwajifanyia wenyewe. Allah pia akasema, walau anna awwalakum, laitwa mwanzo wenu na mwisho wenu, wa jinnakum wa insakum, na madamu wenu na majini wote, ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, laiti wangelikuwa ni waasi kama anayewashinda katika kutenda maasi, labda mithili ya Iblis ama Firaun, sote tuko kama mafirauni hapa duniani. Manaqasa dhalika min mulki shay'an, hilo jambo lisingepunguza chochote katika ufalme wangu mimi Allah. Sina haja na matendo yenu mazuri ama maovu mnayofanya kwamba yatanidhuru mimi. Hayanidhuru, yanakudhuru wewe mwenyewe mwanadamu, yanakudhuru mwenyewe. Na mtu mwerevu akisikia maneno kama haya, basi atajua pahala pake na atashuka chini, ajitahidi kufanya matendo mema, aiokoe nafsi yake. Bali katika kuihurumia nafsi yako ni kuharakisha katika kufanya matendo mema. Ukishasikia mambo kama haya, hiyo ni ishara tosha ya kuihurumia nafsi yako. Naam, wengi huona mtu kujihurumia nafsi yake labda ni kujenga dunia yake, tayib, lakini hiyo sio huruma kubwa.
Za kutoka ukafanya kazi ukapata vipesa mashallah, ukajenga ukaijali afya yako, lakini kama akhira yako ni mbovu, hujajihurumia kwa hakika, na huna huruma na nafsi yako, na labda wewe mwenyewe hujifahamu, lakini ni punguani, ni punguani wa akili. Akamalizia akasema, ya ibadi, enyi waja wangu sikilizeni, innama hiya a'malukum, haya matendo mnayoyatenda, na nikawekeeni malaika wawili kuliani na kushotoni mwa mabega yenu. Innama hiya a'malukum, ni matendo yenu wenyewe. Haya matendo si ya majirani yenu, si ya wazazi wenu. Innama hiya a'malukum, ni matendo yenu. Uhsiha lakum, ninawakusanyeni katika vitabu vyenu, kila mtu kitabu chake namwandikia, kila uchao anaandikiwa matendo yake. Uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, halafu baadaye nitakuja kuwalipizeni matendo yenu mlotenda, hayo hayo mlotenda. Sitachukua matendo ya Abdullah labda nimpe Abdurrahman, la, Abdullah nitampa matendo yake, Abdurrahman nitampa yake, Sumaiya, Safia nitampa yake, kila mtu kwa haki yake, hakuna kubadilishana pale wala dhulma yote. Faman wajada khairan, yeyote atakayepata kheri siku ya Kiyama katika kitabu chake akafungua, falyahmadillah, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifungua kitabu chako ukuta kidogo kinafurahisha, falyahmadillah, mshukuru Allah. Wa man wajada ghaira dhalik, yeyote atakayepata kinyume na hivyo, alikuwa katika mchezo, fala yalumanna illa nafsahu, hakuna kumlaumu isipokuwa nafsi yake. Ndio hivyo, utaula wachuya kwa uvivu wa kupembua.